Benki ya Kiislamu na Mr. Alfan Abdallah.
Bismillahi rahmani rahim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mtazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi hiki tutaeleza kwa ufupi namna benki za Kiislamu zinavyowezesha wafanyabiashara na watu mbalimbali. Benki za Kiislamu katika mji wetu na miji yetu hii Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania, Uganda na sehemu nyingine, kwa kweli ni kitu cha kujivunia kwamba baada ya miaka takriban 50 ya kuanzishwa benki hizi za Kiislamu katika miji ya mbali, leo sasa huduma kama hizi tunaweza kuzipata katika miji yetu ya Kiislamu kwa juhudi za ndugu zetu mbalimbali. Muhimu Waislamu wajue ya kwamba benki hizi zina tofauti kubwa sana na benki zilizokuwa za Kiislamu, kwa kuwa zenyewe zinalazimika kufuata kanuni na sheria ya Kiislamu, huku wakiongozwa na kusimamiwa na mashekh bobezi na wajuzi katika masala ya dini ya Kiislamu. Namna benki hizi zinavyofanya kazi ni kwa maslaha ya wateja wao na kwa maslaha ya wale ambao wamezianzisha. Mteja unapata maslaha unapokwenda kuhifadhi fedha zako katika chombo kama hiki ambacho unajua na una amani kabisa katika moyo wako ya kwamba fedha zako zitakuwa salama na fedha zako zitatumiwa kwa ajili ya shughuli ambazo ni halali, hazikhalif dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile unaweza kuweka akiba yako kwa njia ya kuwekeza ukapata gawio la faida itokanayo na faida ya shughuli za biashara za benki hiyo ya Kiislamu. Sasa wako watu ambao hushangazwa wakati mwingine wakasema, nimefungua akaunti ya akiba nikaweka fedha zangu, baada ya muda fulani naona benki ya Kiislamu imenipatia ziada, na yule aliyeweka kule kwenye benki isiyokuwa ya Kiislamu anasema na mimi nimefungua akaunti ya akiba na baada ya muda amenipa ziada. Kuna tofauti gani? Hii si ni riba? Hapana, kuna tofauti. Tofauti hapa ipo katika yale makubaliano ya msingi ulioyafanya wakati wa kuweka ile akiba yako katika ile benki. Na watu wengi huwa hawazingatii hili, lakini hili ni jambo muhimu sana. Ukisoma mikataba, zile terms and conditions za kufungua akaunti katika benki ya Kiislamu, kachukue na fomu ya benki isiyokuwa ya Kiislamu, zile terms and conditions zao, alafu soma utazame tofauti iliyopo. Benki ya Kiislamu itakwambia katika sura kama hii, unaweza kufungua account na ukapata gawio la faida, na iwapo wataka upate hilo gawio la faida, akaunti hiyo itabidi iwe chini ya mkataba wa mudharaba, chini ya mkataba wa uwekezaji. Unashirikiana na benki, unatoa mtaji kuipa benki, benki inausimamia mtaji ule na kuufanyia biashara mtaji ule, na faida itakayopatikana na wewe utagawiwa. Kwa huu ni mkataba wa uwekezaji. Benki za riba ukiipatia fedha, mkataba wake unasomeka katika sura ya kwamba wewe unaipatia fedha benki hii kama mkopeshaji, unaikopesha benki, na benki itakurejesha ulichokikopesha na itakupatia ziada. Sasa hapa kuna matatizo, kwa sababu sheria ya Kiislamu inapokuja swala la kukopeshana inakataza mkopeshaji kunufaika kutoka kwa mkopeshwaji. Kwa wewe ambaye unaweka pesa zako pale ni mkopeshaji, hutakiwi kunufaika kutoka kwa mkopeshwaji chini ya mkataba wa mkopo. Kwa hili ni tatizo.
Kwa hiyo tofauti hapo ni ya namna hiyo. Huku unapata chumo la halali kwa kuwa ni mkataba wa uwekezaji, faida itagawiwa au hasara itagawiwa, lakini huku ni faida tu na ni mkataba wa mkopo. Inapokuja katika sala la wewe kutaka kuwezeshwa, una haja, unataka kununua nyumbani kwako labda friji, unataka kununua nyumbani kwako washing machine, unataka kununua nyumbani kwako furniture na kadhalika, au wewe ni mfanya biashara unataka kuongeza mtaji katika biashara yako, au unataka rasilimali fulani, benki za Kiislamu zina namna mbalimbali za kufanya miamala ambayo sio kama ile miamala ya riba. Tutatazama mmoja kwa haraka. Moja ya njia inayotumika kukuwezesha wewe ambaye unahitaji furniture au wewe unahitaji mali ama stock kwa ajili ya biashara yako ni mkataba wa murabaha, mkataba wa mauziano. Na mkataba huu kwa ufupi sana ni kwamba benki ya Kiislamu itahitaji ijue kutoka kwako unahitaji vitu gani. Kwa baada ya kuwa imejiridhisha kwamba wewe ni mtu ambaye una uwezo kama utauziwa mali kwa mkopo kulipa, wakishajiridhisha hili, watakuja katika hatua nyingine ya kwamba unataka vitu gani kutoka kwa muuzaji gani na kadhalika. Benki inaweza ikaangalia na ikiridhishwa na hivyo vitu unavyovihitaji kwa kuzingatia ya kwamba hivyo unavyovihitaji ni halali, benki itavinunua kwa kushirikiana na wewe, kwa kuwa wewe ndio unayevijua zaidi vitu hivi kuliko wao. Kwa hivyo mtakuwa bega kwa bega, benki itavinunua hivi. Ikishavinunua hivi vitu itaweka faida yake. Kwa hiyo imevinunua vitu labda vya milioni 1, lakini kabla ya kuvinunua na kuendelea mbele itakueleza wewe na kukubaliana na wewe ya kwamba tutavinunua sisi vitu hivi kwa milioni 1, lakini tutakuuzia wewe kwa milioni 1 labda na 50,000. Sasa ukiwafa sema hiyo sina tatizo nalo jambo hilo, ndio mtakwenda bega kwa bega, au benki yenyewe itanunua au itakutuma wewe kama mwakilishi wake ununue hivyo vitu. Ukishavinunua unaifahamisha benki, nimeshanunua hivi vitu, na benki sasa inakuuzia kwa mujibu wa ile bei ambayo mwanzo ulishaarifiwa na wewe ulikuwa uko radhi nayo, itakuuzia sasa. Kwa hiyo huu ni mkataba wa mauziano, si mkataba wa kukopeshana. Kwa hiyo hapa utanunua bidhaa hizi sasa kutoka kwa benki hii ya Kiislamu kwa 1,050,000, kwa kuwa njia iliyotumika ni njia ya biashara. Kimenunuliwa kitu, benki ikaweka faida yake ya wazi kabisa na ikakuuzia wewe. Hii inaitwa ni bai'u almurabaha. Ndugu mtazamaji, hiyo ni aina mojawapo ya ukopeshaji au ya uwezeshaji wa benki za Kiislamu kwa wateja wake, na ziko aina nyingine mbalimbali ambazo insha Allahu taala Mungu akituwafikisha tutakuja kuzitaja japo kwa mukhtasar. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.